Labda angelia kama mimi ninavyolia. Upendo si kitu cha kuchagua, kila mtoto anastahili kupendwa. Mama wa kambo, kwa nini hivi? Mbona huioni kama mtoto wa familia hii? Nalia kimoyo moyo, hakuna anayesikia. Maisha yangu yamejaa maumivu na vilio. Natamani siku moja kueleweka, natamani siku moja kupendwa. Si kila machozi ni ya kupuuzwa, kila mtoto ana haki ya furaha.
Vanilla. We Vanilla.
Abe.
Hebu njoo kwanza. Vanilla, nataka uniambie ukweli. Kuna kitu gani katika tumbo lako?
Baba, mimi mbona nipo sawa tu.
We kelele wewe. Unatuongopea hata sisi watu wazima, si ndio? Eh? Mimi ni mtu mzima, naelewa kila kitu kinachoendelea kuhusiana na wewe, na mama yako ameshanieleza kila kitu. Alafu umekuwa jeuri sana humu ndani.
Hamna baba, mimi mbona nikiamka nafagia, nadeki chooni, naosha vyombo, nafua. Simwachii mama kazi.
Vanilla, iki ambacho unachokitafuta ndicho utakachokipata. Nimeshaongea sana na wewe, lakini utaki kunisikiliza. Utaki kunisikiliza Vanilla. Sasa safari ya kwa mama yako inakuita.
Ndiyo baba.
Nasema hivi, utamfuata mama yako alipokwenda. Siwezi kuishi na wewe humu ndani wakati mambo unayofanya yananizalilisha. Vanilla, unakwenda kubeba ujauzito.
Baba hamna. Mimi sina kitu chochote tumboni, lakini siku mbili hizi najisikia tu vibaya baba.
Upo sawa? Upo sawa? Sasa sikia. Leo nina mambo mengi ya kufanya, lakini kesho tukiamka, mguu wangu mguu wako, tunakwenda hospitali kuangalia. Endapo kama nikigundua una ujauzito, utaniambia kama maharage ni futari ama ni mboga.
Haina shida baba, nimekubali.
Eti nimekubali kiwepesi wepesi kabisa. Mpuuzi we. Unaona si hatuna kazi za kufanya, si ndio? Mama yako anakudanganya wewe, si ndio? Sikia, sitaki kuendelea na huu upumbavu. Toka! Toka hapa!
Kila mtoto anastahili kupendwa. Mama wa kambo, kwa nini hivi? Mbona huioni kama mtoto wa familia hii? Nalia kimoyo moyo, hakuna anayesikia. Maisha yangu yamejaa maumivu na vilio. Natamani siku moja kueleweka, natamani siku moja kupendwa. Si kila machozi ni ya kupuuzwa, kila mtoto.
Ana haki ya furaha.
Karashi vipi? Mbona sikuelewi siku hizi? Yaani kama umebadilika hivi. Yaani tofauti na zamani. Yaani kipindi cha nyuma tulikuwa tuna enjoy vizuri, lakini sasa hivi toka uolewe, yaani huo muda naukosa kabisa kuwa na wewe. Na mimi huwaga natamanigi tuenjoy, lakini sasa hivi nakosa kabisa. Inakuwaje?
Hamna bwana. Wewe usijali mpenzi wangu. Mambo yatakuwa sawa tu. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi na yule mwanaume sipo naye kwamba nina mapenzi kivile, yaani mapenzi tu kiufupi wala sina. Unajua mimi nakupenda wewe. Au wewe ulijui hilo?
Sawa, japokuwa unanipenda mimi, lakini hata mimi naingiliwa na wasiwasi. Yaani naona uko busy sana siku hizi. Sasa kama unavyosema hivyo, mpige mapema basi hizo pesa zake. Alafu mbona inaonekana yule boya boya tu mshamba mshamba. Mpige mapema twenzetu huko mbele kwa mbele tukatafute maisha yetu. Hata Chanika au Mbande tu tukakae huko. Shida nini mama?
Hamna. Utaenjoy. Wala usijali.
Basi sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. We yule kama kumpiga mpige mapema. Kama hayo majambo unamaliza maliza mapema. Ili tu tukatafute maisha yetu huko mbele kwa mbele.
Hilo wala halina shida. Wewe tu na haraka sana. Unajua siku zote jambo zuri halitaki haraka eh?
Tatizo namchelewesha mtu mwenyewe anaonekana mshamba mshamba, tule mpige tunzetu wana.
Ni kweli. Mimi si nishakwambia. Wala usijali my sweetheart, kwa sababu mimi mwenyewe simpendi yule. Alafu mimi naona hata siendani naye. Kwa hiyo mimi nimefuata hii pesa. Mimi nakupenda wewe.
Kama leti bwana. Unajua tena. Wewe ndio bibi wangu. Fanya hivyo.
Usijali, mimi nitafanya.
Basi baadaye usikose kunipigia.
Haya, sawa.
Haya, kwa hiyo.
Haya, bye.
Nimekuwa nikikaa kimya nikivumilia, kila siku machozi yangu yanajificha. Nitwa mtoto lakini sipati upendo, kila kosa dogo linaniletea maumivu na chuki.
Anatembea kama Miss Tanzania. Shindwa.
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo.
Dada, kwani chakula hamna?
Mama kaacha chakula cha mtu mmoja tu cha kwangu. Kwa mama mdogo kaniachia mimi peke yangu. Wewe vipi? Uko ulikoenda kuzurura ujala?
Hamna dada, sikuna kuzurura. Kuna sehemu tu nilienda. Maana nikakuuliza hivyo maana na njaa.
Chakula dada, lakini nilitegemea nikirudi nitakuta chakula. Kwa hiyo mimi hapa usigeli wako eh? Ndo hamna chakula. Chakula mama mdogo aliniachia cha kwangu tu. Na nishakula na nishamaliza. Wewe share yako jioni, subiria usiku na ukijivilegea hivyo hivyo tunakukata kama tulivyokukata mchana.
Sasa mama anajua tunakaa wawili, kwa nini akuweke peke yako chakula?
Wawili? Na wewe mzurulaji? Mzurulaji chakula chake tembea. Kwa hiyo hebu nitolee majasho yako kwanza. Kwanza kaletea maji ya kunywa. Kaletea maji ya kunywa, hujasikia au?
Si kitu cha kuchagua, kila mtoto anastahili kupendwa. Mama wa kambo, kwa nini hivi? Mbona huioni kama mtoto wa familia hii? Nalia kimoyo moyo, hakuna anayesikia. Maisha yangu yamejaa maumivu na vilio.
Wewe vipi? Marahaba, mbona unalia? Kulikoni?
Mwanao, kila chakula umeacha makusudi kidogo. Mimi nimekula, amekuja
Anaanza kunisemanga na kuniongelea maneno. Anasema si kwetu maskini, hatuna kitu, tumekuja hapa kuharibu vitu vya baba yake. Nini? Mama, mbona tuondoke tu twende nyumbani. Hivi yule mtoto amechanganyikiwa eh? Sikiliza mwanangu nikwambie. Nyamaza usilie. Mimi nitamalizana. Hivi ana matatizo gani yule mtoto? Chakula gani anachokidai yeye? Alipika chakula hapa? Aliwezekani jambo kama hilo mwanangu. Yaani hata siku moja. Aliwezekani. Yaani tuondoke. Hivi yule mtoto amechanganyikiwa eh? Anakicha yule mtoto. Basi binti yangu basi, usilie. Usilie, usilie. Mimi nitamalizana naye yule mtoto. Usilie. Umesikia? Yaani hapa aondoki mtu. Ataondoka yeye, sio sisi. Hivi yule mtoto amepagawa eh? Nyamaza. Basi binti yangu. Hivi yule mtoto ana nini yule? Kumbe ni kichaa eh?
Kuzaliwa tu ndani ya familia hii. Nataka amani, nataka nipendwe pia. Si lazima niishi kama mfungwa ndani ya nyumba. Kama angejua jinsi moyo unavyoumia, labda angelia kama mimi ninavyolia. Upendo si kitu cha kuchagua, kila mtoto anastahili kupendwa. Mama wa kambo.
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Hivi samahani, kuna kitu nataka nikuulize kidogo, ila samahani kama nitakukwaza mume wangu.
Sasa unikwaze nini mke wangu?
Nilikuwa nakuulizaje, kwani huyu Vanilla mama yake anakaa wapi? Maanake tangia nije sijawahi kumuona na wala sijawahi kumuona mtoto labda ametoka kusema anaenda kwa mama yake, anakaa wapi?
Kwa nini umeniuliza hivyo mke wangu?
Hamna, si nataka tu nijue jamani, au vibaya mke wako kujua?
Hamna.
Kumbe
Sina maana mbaya. Ila mke wangu, hiyo ni story ndefu sana. Kwa hiyo inahitaji muda kidogo.
Sawa, ila samahani mume wangu, unajua kipindi hiki cha likizo mtoto pia anatamani muone mama yake. Hivi kwa nini usingempeleka Vanilla kwa mama yake angalau kidogo akakaekae siku mbili tatu na mama yake?
Ni kweli, lakini haya ni maamuzi ya mtoto mwenyewe, kwa sababu hapa kwake, na mimi binafsi siwezi nikamwambia mwanangu wewe ondoka ondoka, sitakuwa kama nimemfukuza. Au wewe unaonaje mke wangu?
Kweli, lakini huyu si baba jamani. Sasa hii baba gani unataka maamuzi ya kuchukulia mtoto wako? Kwani baba naye si ana nafasi ya kumpangia mtoto? Kwa hiyo ina maana wewe unapangiwa na mwanao? Ah, mume wangu. Yaani wewe upangiwe na mwanao kweli? Ungemruhusu tu mtoto aende. Yaani sometimes mtoto unakuwa unampangia. Sio baba ndio mtoto akupangie. Ah, sio hivyo bwana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Ila Vanilla pia ni mtu mzima. Siwezi mimi nikasema kwamba Vanilla nenda kwa mama yako, nenda kwa mama yako. Itaonekana kama namfukuza vile. Au wewe unaonaje mke wangu?
Mpangie bwana aende, si anaenda tu likizo mara moja na wewe mume wangu. Asi atarudi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nitaangalia namna ya kufanya.
Kama angejua jinsi moyo unavyoumia, labda angelia kama mimi ninavyolia. Upendo si Kitu cha kuchagua. Kila mtoto anastahili.
Vanilla,
Niambie baba.
leo nimekuita mwanangu, maana jana nimetoka kuongea na mama yako. Nafikiri kwamba una muda mrefu sasa hivi hujaenda kwa mama yako, na mama yako ana hamu na wewe. Kwa hiyo tulichoongea, inatakiwa wewe uende kwa mama yako angalau kidogo ukakae hata wiki mbili tatu, baadaye nitakufuata.
Hamna baba. Mimi kwa mama siendi. Maana kwa mama sijapazoea sana. Nimepazoea hapa nyumbani.
Sikiliza nikwambie mwanangu, unajua sisi ni binadamu, mpaka mama yako anakuhitaji ujue. Unajua mama yako mpaka anasema hivyo kuna kitu amekiona, umeelewa eh? Sasa isionekane mimi ndio kizuizi cha wewe, ni bora tu wewe ukamridhishe mama yako, utakaa tu kama wiki mbili tatu, baadaye utarudi tu mwanangu.
Hamna baba, mimi siendi.
Haya, kama wewe mwenyewe umeamua kubaki hapa, basi mimi sina namna, ila nitamueleza tu mama yako. Sawa mwanangu?
Sawa.
Labda angelia kama mimi ninavyolia. Upendo si kitu cha kuchagua.